Sana.
Nikisema wa ndani, kuna ule undugu mkubwa wa nje unaojulikana kama undugu wa kibinadamu. Kama alivyosema Sayyidina Ali radhiallahu anhu wa karramallahu wajha, anasema al-insanu asema imma akhun laka fi ddin au nadhirun laka fi lkhalq. Huyo mwanadamu ima atakuwa ni ndugu yako katika dini, yani nyote mko katika dini moja, ama ni mfano wako katika maumbile, ni ndugu yako katika ubinadamu. Kwa hivyo kuna undugu mkubwa zaidi wa kibinadamu, hata kama tutatofautiana katika dini, lakini kuna na undugu wa kiimani. Huu undugu wa kiimani ni undugu mkubwa sana, kama wanavyosema maulama, al-ukhuwatu fillahi shajaratun la tuqasu bituliha. Undugu kwa ajili ya Mwenyezi Mungu ni mti ambao kwamba haupimwi kwa urefu wake, walakin tuqasu biumqi judhuriha, lakini unapimwa kwa kukita mizizi yake. Kile ile mizizi ikikita vizuri chini katika ardhi, na maana hata upepo hauwezi kutingisha mti kama ule na kuuangusha. Huu ndo ukhuwa ambao kwamba ameujenga Mtume sallallahu alaihi wasallama, ndo ule alioashiria Mwenyezi Mungu, innamal mu'minuna ikhwa, hakika waumini ni ndugu. Ukawa una haki unatakikana kupatikana ndani yake, lazima umpende, lazima umpendelee mazuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi, haikamiliki imani mmoja wenu mpaka ampendelee ndugu yake kile ambacho kwamba anakipendelea nafsi yake.
Nafsi yake.
Lakini vile vile alipotaja alama za imani akasema, an yuhibba almar'a la yuhibbuhu illa lillah. Ukitaka kupata dhauk na test ya imani, ni umpende mtu haumpendi isipokuwa kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwani kuna mtu anaweza kumshika mwenzake si kwa ajili ya Allah? Naam, wapo ndugu kwa ajili ya masalih.
Sana.
Umeona, na yale maslahi yakishakatika basi utamuona tena kati yako. Ndio yule mmoja anasema usijifakhiri kuwa una marafiki kwa idadi ya nywele zako. Sema siku utapatwa na matatizo ndio utajua kama wewe ni kiara ama kipara.
Kipara.
Una nywele hata moja. Moja katika watu wazima asema mimi, anamshangaa mtoto wake, ambaye mimi nina marafiki sijui elfu ngapi. Amwambia mwanangu, mimi nimeishi miaka 70 katika ulimwengu na sikutoka isipokuwa na rafiki mmoja na nusu. Rafiki mmoja na nusu rafiki.
Na nusu.
Vijana shangaa. Unajua sasa vijana wetu kwa kuwa Facebook inamruhusu kuwa na friends sijui 5,000, anajifakhiri mtu kwamba mimi niko na friends 5,000. Wewe ukitaka kujua ni friends ama si friends, nenda kawatajie shida zako uone kama utasaidika.
5,000.
Anambia mimi nimetoka duniani na rafiki mmoja na nusu peke yake. Vipi rafiki mmoja na nusu? Mwambie ngoja nitakujulisha. Ili alieleze kwa maneno. Haya, akaenda akapangana. Yani ile habari ilimfikia mfalme, akataka kujua maana yake. Akamwambia tutakujuza. Waite watu katika kawanja kubwa, alafu tangaza kuwa mimi nimeiba katika nyumba ya mfalme na nanyongwa katika huo uwanja. Maana haya likafanywa hilo. Ilipokuwa yatakusimamishwa hukumu, akaja bwana mmoja. Akaambia la,
Simnyonge.
musimuue. Si yeye afwan, mimi niko tayari kutoa gharama hicho kiloibiwa. Akaambia la, niko tayari kiwango chochote kitakachowekwa mimi nitamtoa.